Ibn Rajab anatuambia Allah akikupokelea ibada mosi, anakufungulia mlango wa pili wa kufanya ibada ya pili. Kwa hiyo hongereni mnaofunga sita. Hii ni ishara ya kuwa Allah kapokea lile kubwa, ndio maana amekuwafikisheni katika hili ambalo ni la sunna. Na nyinyi ambao bado hamjaanza, mna mwezi mzima wa Shawwal mfungo sita, jitahidini muweze kufunga. Faida nyingine, istijabatun lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam liannahu hatha ala siyami sit, kufunga sita. Faida yake nyingine, faida ya tano ni wewe kuwa mtiifu wa kuitikia wito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume ndiye aliyetuhimiza na kutusisitiza sisi kufunga funga ya sita. Utakuwa umemuitikia Mtume wa Allah. Faida nyingine, funga ya sita, hapa nataka utege sikio. Ukijaliwa ukafunga masiku sita katika Shawwal plus na Ramadhani yako, mbele ya Allah hautoandikiwa kana kwamba umefunga mwezi mmoja tu, bali umefunga mwaka mzima. Ili uandikiwe katika faili lako ni kana kwamba umefunga mwezi mzima, masharti ni mawili: ufunge Ramadhan kisha uufuatishe kwa masiku sita ya Shawwal. Usipofunga Shawwal hautofikia daraja hilo la wewe kuandikiwa kana kwamba umefunga mwaka mzima. Hadithi ya Abu Ayyub Al-Ansari aliyoipokea Al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 1164, Bwana Mtume anasema, man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akaifuatisha kwa masiku sita ya Shawwal, kana kasiyami dahri, huyo malipo yake ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Kubwa kuliko ndugu zangu. Mwisho, anayefunga funga ya sita, nakupa maua yako nikiwa juu ya mimbar ya Bwana Mtume Muhammad, nakupa pongezi zako nikiwa juu ya mimbar iliyoanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uso wako utawekwa mbali na moto wa Jahannam umbali wa miaka 220,000. Ushahidi shekhe, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja tu katika njia ya Allah, funga isiyokuwa ya fardhi, ya sunna, kama hii ya sita, ya Jumatatu, ya Alhamis, ya Ayyamul Bid. Ukifunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, tena funga isiyokuwa ya fardhi, isiyokuwa ya lazima, ni ya sunna tu, baada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifa, Allah atauweka mbali uso wake na moto umbali wa miaka 70,000. Ukifunga siku moja tu, moto wa Jahannam utakuwa mbali na uso wako umbali wa miaka 70,000. Sasa chukua 70,000 mara sita, Utapata 420,000. Ni masiku mengi sana, na hongera sana kwa hilo. Mwisho ndugu zangu, nikwambieni tu ya kuwa funga ya sita haina masharti zaidi ya matatu tu. Ukisikia sita ina masharti, ina masharti, masharti magumu, rawahu wa Bongo. Sita ina masharti matatu tu kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sharti la kwanza, uwe umefunga Ramadhani, man sama Ramadhana. Sharti la pili, thumma atba'ahu sittan, baada ya kufunga Ramadhani sasa uje uifuatishe kwa masiku sita, uisindikize kwa masiku sita. Sharti la pili, ufunge baada ya Ramadhani masiku sita. Sharti la tatu, masiku haya sita ufunge mwezi gani? Min Shawwal, uwe umefunga ndani ya mwezi wa Shawwal mfungo mosi. Basi sharti la kwanza uwe umefunga Ramadhan. Sharti la pili uwe umefunga masiku sita baada ya Ramadhan. Sharti la tatu, masiku hayo sita uwe umefunga ndani ya mwezi wa Shawwal au mfungo sita. Zaidi ya hayo mengi mnayosikia, rawahu wa Bongo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu, funga zetu, sala zetu, visimamo vyetu, visomo vyetu, adhkari zetu, dua zetu kwa ujumla. Namwomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, kama alivyotujalia kuweza kuuona mwezi mtukufu wa Ramadhan wa mwaka huu 1447 sanjari na 2026, atujalie tuweze kuona mwaka unaofuata Ramadhani ya 1448 sanjari na 2027, tukiwa hai, tukiwa wazima, tukiwa na afya njema. Namwomba Allah atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, atupambe kwa siha na afya njema, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na riaa na sum'a, atupambe kwa ikhlas za hali ya juu na atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma a'id alayna Ramadana sinina adida wa azminatan madida wa nahnu fi sihhatin wa afiyah برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.